Shika Baba nitachoka, mimi nikikushika Baba nitachoka. Wewe Baba nishike, mimi nisichoke. Wewe Baba nishike, mimi nisichoke. Baba tembea nami, Baba tembea nami.
Baba, ni asante ni kwa sababu ukinishika mkono utatembea nami juu ya maisha yangu na utakuwa Mungu mwaminifu, mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Jehova, nishike mkono Baba, tembea nami, tembea nami na utembee na haya madhabahu na utembee nami milele na utembee na hawa washirika na utembee Bwana, na kuomba kwa wale wanaotusikiza wakiwa mbali, wakiwa karibu. Baba, tunakuhitaji utembee nasi, tunakuhitaji El Shaddai, Mungu wa mianga mikubwa, utembee nasi na utulinde na utuhifadhi. Karibu Yesu, utembee nasi hata katika tutakapokuwa wazee wenye huvi, tutakapokuwa watu wenye mgogojo, tutakapokuwa watu wenye mgogojo, tutakapokuwa watu ambapo Bwana wa mbinguni tumezeeka, tutakapokuwa watu ambapo tumechapa, Mungu utembee nasi. Kwa jina la Yesu aliye jina la Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Naomba tusemezane neno la Bwana katika wale wanaotusikia katika taifa letu la Kenya na katika nchi yetu ya Kenya na katika nchi yetu mbalimbali nje ya nchi. Tunaomba tusemezane neno la Bwana na itakuwa faida juu ya maisha yako, juu ya maisha yetu. Naomba wewe unayetusikiza mahali popote ulipo, jumla bila kutaja nchi gani ama gani, tusemezane neno ambalo ni ya kitabu cha Mathayo. Matthew 16 verse number 18 mpaka verse number 19. Matthew 16 verse number 18 mpaka verse number 19. Naomba tusemezane hiyo neno, na naomba hiyo neno uweze kuisikiza na itakuwa ya faida. Naomba nisomewe.
Mathayo mlango wa 16 mstari wa 18 mpaka 19. Nasema, nami nakwambia,
Nami nakwambia
wewe ndiye Petro,
wewe ndiye Petro,
na juu ya mwamba huu
na juu ya mwamba huu
nitalijenga kanisa langu,
nitalijenga kanisa langu,
wala milango ya kuzimu
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
haitalishinda. Nami nitakupa wewe
Nami nitakupa wewe
funguo za ufalme wa mbinguni,
funguo za ufalme wa mbinguni,
na lolote utakalofunga duniani
na lolote utakayofunga hapa duniani
litakuwa limefungwa mbinguni,
litakuwa limefungwa huko juu mbinguni,
na lolote utakalofungua duniani
na lolote utakayofungua duniani
litakuwa limefunguliwa mbinguni.
litakuwa limefunguliwa mbinguni. Asante msomaji. Nataka nikufuse kitu ama naomba nikufuse kitu ambapo kinalenga mamlaka. Maandiko haya ni mtumishi wa Mungu Petro wakiwa pamoja na Yesu wakitembea. Maandiko inasema kwamba Petro alikuwa anatembea pamoja na Yesu. Petro alikuwa mahali Yesu anaenda ndipo anaenda. Kama Yesu ameenda kuomba, Petro hakuwa anawachwa, walikuwa anaenda pamoja mlimani. Kama Yesu alikuwa anaenda kujifunga, Petro alikuwa mwepesi wa kuenda mahali Yesu ako. Na ndio maana Petro alifika mahali, ukisoma maandiko utakuta kwamba akakata mtu masikio, sababu aliona wanamtesa Yesu mwana wa Mungu. Alipoona imani yake haijaweza, akaona kwamba hii vita vile imepiganwa, siwezi kubali Yesu ateswe. Akachukua upanga akakata mtu masikio na masikio ikaanguka chini, na Yesu akachukua masikio akambandika ule mtu. Hiyo ni kusema kwamba Petro wakati mwingi alikuwa anatembea mahali sauti ya Mungu ilikuwa, na alikuwa anataka kuongea na Mungu, ni kukaribia Yesu ili aelewe maneno ya ufalme wa mbinguni. Maandiko inasema kwamba hapa, maandiko inasema kwamba hapa ni Yesu akiamua sasa kupaa kwenda, na wakati wake wa kukaa dunia umeisha, ama ulimwengu umeisha. Maandiko inasema vizuri, maandiko inasema vizuri, nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na hata msingi wa kuzimu hautaweza kutingiza. Mungu hakusema hati msingi wa kanisa ukijengwa mapepo itatingiza. Wacha kubomoa, kutingiza, haitaweza kutingiza. Nataka tuelewane kwa hii neno. Maandiko yamesema vizuri, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Bwana atajenga kanisa lake, lakini misingi ya kuzimu ya waganga na wachawi haitaweza kutingisa kanisa iliyojengwa na Bwana. Msingi wa uganga, msingi wa uchawi, msingi wa umasikini, msingi wa magonjwa hautaweza kutingisa kanisa la Bwana Yesu. Si kama tunaelewana? Hautaweza kutingisa. Wacha kubomoa, kutingisa peke yake, kama vile upepo unayetingiza mti, kama vile upepo unapotingiza mti. Maandiko inasema vizuri kwamba utakapojengwa katika msingi wa Kristo Yesu na kusimama imara, madhabahu zote zinayokusumbua haziko support kutingiza familia yako, haziko support kutingiza kile ulicho nacho, haziko support kutingiza ndoa yako, haziko support kutingiza kitu chochote, hata uzao wa tumbo lako, sababu umejengwa katika msingi uliye imara, msingi uliyesimama imara. Na wakati wale maadui watakapoinuka, wataweza kumezwa na hii msingi uliyepandwa kwayo, sababu Yesu, kuna kitu moja Mungu ajui, na kuna kitu kingine Mungu hakuelewa na hakufahamu na hakutenda. Kuna kitu Mungu ajui, kuna kitu Mungu hakujua, na kuna kitu Mungu hakufanya, na kuna kitu Mungu hajawahi jua na hatakuja kujua. Mungu katika maandiko hii yote, katika Bible hii mzima, Kristo Yesu mwana wa Mungu ajui kuwezwa ni kusema nini. Ende usome maandiko, wewe unayenisikiza hata ukiwa nchi ya Kenya, ukipata mahali Yesu maandiko imeandikwa Mungu akashindwa na kitu fulani, uniambie, nipigie simu niambie, ama nikomentie uniandikie, niambie ni wapi. Maandiko hakuna mahali Yesu akashindwa. Maandiko iko Yesu akaweza, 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 akaweza. Mambo yote aliweza. Na kama tunaamini huyo, na kama tunaamini huyo, na kama tuko na imani na huyo, na kama huyo ndio tunaomba, hata sisi hatustahili kushindwa. Tuko support kuweza, sababu mwenye tunaamini hajui kushindwa, anajua kuweza. Hajui kushindwa ni kusema nini, yeye anajua kuweza, na wakati wote anaweza. Baada ya hapo akapatia Petro kifunguo. Sikia kifunguo, akampatia kifunguo. Unajua mtu aliye na kifunguo ako na mamlaka ya kufungua na kufunga. Mtu aliye na kifunguo, utakapopatia mtu kifunguo ya gari, umemwaminia ile gari. Utakapopatia mtu kifunguo ya nyumba yako, umemwaminia ile nyumba. Tuelewane? Tuelewane hapa vizuri. Utakapopatia mtu kifunguo, shika hii kifunguo uende kwa nyumba yangu ukafungue. Watu wajui udhamana wa kifunguo. Hiyo ni kusema huyu mtu ameaminiwa ile nyumba, ameaminiwa ile nyumba.
Utakapopatia mtu kifunguo ya motorbike, umemwaminia motorbike. Utakapopatia mtu kifunguo ambao ni ya gari, ulishamwaminia ile gari. Utakapopatia mtu kifunguo ya nyumba lako, ndio unaona wakati unapoleta hawa watu kwa nyumba, hawa wasaidizi, kwa sababu haumwamini nyumba yako ya kulala, unakuta kifunguo ya rumu yako ya kulala haumpatii wale ambapo wamekuwa wakiandikwa, wamekuwa wasaidizi wa nyumba za watu wakiandikwa rumu ya kulala, unakuta kifunguo hiyo mama mwenye hiyo boma anafunga, na hiyo rumu hawezi akaaminia msaidizi wa watoto wake, sababu ni kifunguo. Hiyo kifunguo utaipata kwa bag ya huyo mama mmoja, na kifunguo kingine moja uipate kwa baba mwenye hiyo nyumba. But huyu mfanyakazi ambapo ni msaidizi atapatiwa. Maana yake Petro alipopatiwa kifunguo, na ndiyo mtume, Petro ni mtume, alipopatiwa kifunguo akaambiwa, chochote utakayefungua hapa duniani nitakuwa na mimi nimeifungua kule juu mbinguni, na chochote utakapofunga hapa duniani nitakuwa na mimi nimekufungia kule juu mbinguni. Maana yake ni kusema nini? Authority na mamlaka ikapewa mitume. Authority na mamlaka ikapewa disciple, ikapatiwa mitume, wakaambiwa nyinyi ni nyinyi mko na kifunguo cha uzima, nyinyi ndio mko na kifunguo. Ndio maana nakwambiaga jiconnect na madhabahu. Hili madhabahu iko na uwezo ikakufungulia neema ya kutokupata magonjwa. Maandiko inasema hii kifunguo, ndani ya hii kifunguo kuna uzima, ndani ya hii kifunguo kuna uponyaji, ndani ya hii kifunguo kuna utajiri, ndani ya hii kifunguo kuna kazi, ndani ya hii kifunguo kuna promotion, ndani ya hii kifunguo kuna kila kitu unayetaka iko ndani ya hii kifunguo. Na ndani ya hii kifunguo kuna kufungiwa magonjwa, kuna kufungiwa madhabahu ya generation, kuna kufungiwa uganga, kuna kufungiwa uchawi, kuna kufungiwa usherati. Kuna kifunguo hii inakufungia mambo inayokusumbua, inakufungulia mambo mazuri, inakufungulia mambo mazuri. Kwa hii kifunguo inakufungulia utajiri wako, inakufungulia kila kitu yote unayetaka, inakufungulia hata afya ya kimwili, inakufungulia mpaka appetite, inakufungulia mpaka amani. Hii kifunguo ndio iko na amani, hii kifunguo ndio iko na amani. Nayo hii kifunguo ni Kristo Yesu, hii kifunguo ni Kristo Yesu, hii kifunguo ni kumpokea Bwana, hii kifunguo ni kukaa karibu na Bwana, hii kifunguo ni kunyenyekea ndani ya msingi wa Yesu. Ndio maana nakwambiaga, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu uliye na mizigo yote, Bwana akufungulie mahali utakapomwaga mizigo, mahali utakapoondoa magonjwa. Njoo kwa Yesu aliye na neema ya uponyaji, njoo kwa Yesu aliye na kifunguo ya uzima, njoo kwa Yesu anaongezeana masiku. Kati Hezekia alifika kuungua karibu akufe, maandiko inasema vizuri, maandiko inasema vizuri, alipokutana na kifunguo akaongezewa neema ya kuishi. Wewe ambapo uko ICU, wewe ambao uko mahali pale na wewe umegonjeka Kenyatta, wewe ambao uko katika mahali pote na magonjwa, jiconnect na Yesu ili akufungulie maisha. Hiyo maisha ya kuhangaika, hiyo maisha ya kuteseka, hiyo maisha ya magonjwa, hiyo maisha ya vifungo zimekufunga, vifungo mbalimbali. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, naye atakupa, atakusaidia. Sababu hii kifunguo napoitazama, unajua kifunguo ni moja, but ukifungua hii room moja, ulishaingia nyumba yote, ulishaingia nyumba yote.
Compound yote. Maanake Petro alipatiwa kifunguo ya mastaki, akishafungua, akishafungua, akishafungua ako free kutembea. Kuna siku moja Bwana alinisaidia sana, akanichukua katika vision, akanipeleka mbinguni. Hapo ndipo alinionyesha macho ya mtu, macho ya mtu mahali inakuwa, macho ya mtu mahali inakuwa rumu. Na nilipopelekwa nikaona macho ya mtu. Nilipotoka kwa ndoto muda wa miezi 3 nikapiga simu, kaambia niende nikaombea mtu alikuwa amesilahi mahali, sitakwambia ni wapi. Nikaenda nikaombea mtu huko, nilienda kuombea mtu alikuwa amesilahi, nikaletewa mtu aone. Bwana akaniambia yale macho niliyokuonesha mtu ataona. Na mtu alikuwa miaka 50, 50, 55, huyo mama. Na uamini usiamini, aliona. Aliona. Na ule msichana alikuwa ameniita huko nikaombee. Alikuwa ananiambia utakaponiombea nipone, mimi nitakubali niwe bwana, niwe bibi yako. Huyo msichana alikuja akakaa pande hii. Wakati huyu mtu alipata macho akaona, msichana akajitoroka na akaenda akiendaga. Akaenda akiendaga, na alikuwa Mumasai. Msichana alikuwa Mumasai. Akatoroka na akaenda. Lakini huyu mama aliona na akanipikia chai na akanipa chai. Utakapokuwa na kifunguo ya ufalme wa mbinguni, hata mahali viwete wako, hata mahali nguvu za kutoa za kutuma watu wawache kuwa kiwete, hata mahali nguvu za macho, mahali nguvu za kansa ziko, mahali nguvu za HIV ziko, mahali nguvu za vidonda ya tumbo ziko, Bwana atakwambia nguvu ziko pale. Lazima uwe na kifunguo, ziko pale. Unaonyeshwa mpaka nyungu ya watoto, ya mama watu watoto mahali ziko. Unajua huyu mama ofisi yake, shida yake ya kupata mtoto iko mahali pale. Ndio maana unakuta kwamba tunaombea watu mpaka wale wapati watoto, wanapata watoto, waliambiwa nyungu yao ni wiki, iwezi beba mtoto, itabeba. Itabeba sababu kifunguo tuko nayo, kifunguo tuko nayo. Na kama Bwana alipeana kifunguo, hakuna kitu ikifungua aina, hakuna kitu ikifungua aina. We kitu ya maana ni kuamini neno la Bwana na kuokoka na kujiconnect na madhabahu itakayokupeleka glory ingine. Madhabahu za umaskini tunaanza kuzifunga na kufungulisha neema ya utajiri, neema ya utajiri mzuri, si utajiri wa milango ya nyuma, ni utajiri uliye na baraka, ni utajiri ambao utakayefikia generation to generation juu ya maisha yako. Njoo kwa Yesu wewe ambao unasumbuka, njoo kwa Yesu njoo kwa Yesu tukuombee neema ya kufungulisha vitu uliyefungwa zako, vitu uliyefungwa zako, nyota yako iliyefungwa, kibali chako kiliyeibiwa, talenti yako iliyeibiwa, baraka zako iliyeibiwa, wete tukufungulishe ili Bwana akurejeshe, ili Bwana akurejeshe na Bwana aweze kukupea. Baba, asante kwa sababu ya neno lako, sababu umetuambia sisi ndio Petro, na juu ya mwamba huu utajenga kanisa na hata misingi ya kuzimu haitaweza kutingisa. Mfalme wa mbinguni, ni asante kwa sababu utatupa blessing, utatupa neema, neema juu ya neema. Papo ni ufalme wa mbinguni, papo ni ya kifunguo, papo ni ya kufungua. Baba wetu wa mbinguni, hakuna kitu ya maana kama kuwa na kifunguo, papo ni ya kufungua. Hakuna kitu ya maana kama kuaminiwa kifunguo. Kuna kitu ya maana kama kuaminiwa kifunguo ya ufalme wa mbinguni. Jehova, ni asante ni kwa sababu bado utatuaminia kifunguo, bado unanena pamoja nasi, bado sauti yako inanena. Baba, ninakuomba Jehova, yote atakaposikia neno hili akiwa na hitaji yoyote, mpe mtisha wa kifunguo, mpe mtisha wa kupiga simu, mpe mtisha wa kutafuta kanisa, mpe mtisha wa kuunganishwa na madhabahu, ili akaweza kumashida yake ikaweza kuisha kwa wema wako na fadhili zako, nawe ukajitukuza, ukajipa heshima, ukajiinua. Baba, ni asante na ni asante sababu ya neno lako. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen. Jehova Shalom pamoja nanyi na walinde na wapende sababu wako hai. Kama uko na hitaji yoyote, piga namba 0792 31 38 39, 0792 31 38 39. Ukiwa na hitaji yoyote, Bwana atakulinda na atakuhifadhi. Mungu amani awabariki na watende mema. Asante.